Kitu na nataka kufunza tu mtu ambaye anaelewa. Nataka kufunza mwanafunzi. Iwenda umeomba sana hujaisaidika, iwenda umeombewa sana haujawahi saidika, mpaka umekata tamaa. Nina neno fiche leo katika neno hili ambalo la Bwana. Waweza omba upige makelele, uruke, ufanye nini, lakini kuna jambo moja katika mbele za Mungu kabla hujalifanya hauwezi, utadhani hata Mungu ajibu maombi, lakini kuna kitu inaitwa agano. Ushaijiuliza swali wakati mmoja, kwa nini Wakristo wanaomba lakini kwa nini wachawi wanatoa mbuzi na wanajibiwa, na mbona Wakristo hawajibiwi? Kwa nini wachawi wanaroga Wakristo? Ushaijiuliza swali kama hiyo? Bwana Yesu atukuzwe. Nataka leo ujue Mungu anapendezwa na mtu anayejua kwenda mbele yake. Bwana akamuuliza Suleiman, omba utakalo nikupe leo. Akamwambia Bwana, natamani kujua kuja mbele zako, natamani kujua kutoka mbele zako, kukuja mbele za Mungu na kutoka mbele za Mungu. Watu wengi waona mbele za Mungu, wanaomba, wanalia, wanafunga, wanaimba, wanafanya sarakasi. Nani ashaona kanisa zile za dini, eh? Watu wanacheza mpaka wana sweat, lakini wakitoka pale nati, hakuna hata Mungu hata aongei nao. Hakuna siku utaona mabadiliko kwa huyo mtu. Abudu Mungu, watoto wako wafurahie huyo Mungu wamuone. Haleluya! Hata watoto wako wamuone huyo Mungu unayemwabudu, na watamuona kwa matendo. Ndio jirani yako akufate, lazima aone huyo Mungu, ndiye aitwe Mungu wa Abrahamu. Tulimwona huyo Mungu akijibu. Ndiye aitwe Mungu wa Elisha, tulimwona huyo Mungu akijibu. Ndiye aitwe Mungu wa Musa, tulimwona huyo Mungu akijibu.